Wewe kweli cricket ni pointi moja Young Africans, sawa? Inawezekana. Tuna mechi ya dabi ya tarehe 8 Simba na Yanga. Yote linaweza likatokea. Simba anaweza akaamua yale matokeo ya pale, tukapata pointi 3, tukawa juu. Kwa hiyo tushikamane, tuwe kitu kimoja na wewe tumpe yule mtoto maneno ya furaha, ya amani. Mimi siongei upande wa pili. Mimi naongea na mashabiki wangu wa Simba Sports wote kwa ujumla wote, acha wale maarufu na wale ambao sio maarufu kwa ujumla. Mtoto tusimbeze. Kuna mmoja leo nimeangalia page moja yake kaandika, mtoto huyu kwanza alimsifia wa Yanga nani huyu? Mzize nani? Mzize na Max Nzengeli.
Max. Rafiki yako karibu kabisa huyo anaitwa GB64. Rafiki yako, najua ni rafiki yako na ni mmoja kati ya mtu ambaye uko kwenye tawi naye moja la Wekundu wa Msimbazi wa pale Karume. GB64 ndo ametoa kauli hiyo ya kwamba Chasambi ni mamluki ndani ya Simba.
Kwanza
Chasambi alimsifia Max. Kwa hiyo ametoa maneno ambayo yalikuwa makali makali sana kuhusiana na Chasambi. Ni mwanachama mwenzako na mmoja kati ya mtu ambaye uko kwenye tawi naye moja la Unstoppable pale Karume.
Mimi ni mwanachama wa Unstoppable Karume pale, Sio mwanachama, mimi ni katibu pale. JB ni mwenyekiti wangu, ni bosi wangu, rais wangu wa tawi. Lakini nimekaa na GB muda mrefu sana, namfahamu, naelewa, ni mtu ambaye mtu wa kupaniki jambo ambalo linalotokea. Ni kakaangu ambaye mambo mengi mimi ananifundisha, ananielimisha.
Mihemko.
Ni mtu ambaye ananifanya hata muda mwingine niwe hivi, niwe hivi, niwe hivi. Lakini najua unajua binadamu akosi kasoro. Ni kile binadamu Mwenyezi Mungu kamuumba na jaziba, mwingine ana jaziba, mwingine anaweza akatuza munkar. Lakini kakangu GB nimeona clip zake nyingi sana, nimeziona leo. Nimetrend kwenye mitandao. Ni kakangu, mimi ni katibu wake. Mimi ni bosi wangu. Kwa hiyo siwezi kumsema vibaya wala siwezi kumlaumu. Nataka kumpa tu ushauri kama brother, my brother. Yani tupunguze jaziba na tupunguze hasira, tupunguze vitu ambavyo vinavyouma. Kweli matokeo ya asali yanauma kutokana na sasa hivi na ushindani umekuwa ni mkubwa. Kila mmoja anataka ubingwa katika msimu ambao uliobakia. Raundi ni raundi ya mwisho. Kakangu GB ni mtu ambaye ana hasira sana. Nataka nimwambie kitu moja. Asimlaumu Chasambi, asimbele Chasambi. Sidhani kama yeye kafurahia yametokea kutokea. Shomaloni aitwa Boko mechi na juzi ya Waarabu kwenye shirikisho tukafungwa. Baadaye tukarudisha tukashinda. Shemaloni akatoa boko tena. Yaani boko zile zile ambazo zinazorudiana. Mechi ya shirikisho. Lakini Simba ika trend ikarusha. Shemaloni hiyo kwenye ligi akatoa boko. Lakini boko 4 5 zinafika. Lakini ikafika stage watu yeye mwenyewe akaomba radhi, wana Simba mnisamee, uongozi mnisamee, nitajirekebisha, mambo yatakuwa sawa. Hata huyu mtoto Razak Chasambi ni mtoto wetu, tusimbeze. Kapiga ule mpira, sio lengo lake nani kama la umpita uende golini, kama alitaka kudribble, lakini bahati mbaya ukampita.
Kwa kama nani ana makosa pia.
Unajua kama ni kipa mzuri, ni kipa bora. Cheo unanifanya niongee mengi na Simba ni timu yangu na vitu vingi vya kuongea. Na mengi sana yametokea leo hii shehe wangu. Kama ni kipa mzuri, baada ya kudribble kupiga ule mpira na nili mdogo wangu Chasambi, ulimfikia kwenye stage nzuri kama la, lakini one mistake ikampita kenda aenda kudribble kama mtoto au mengi kama vitu vingi uwanjani. Nadhani kila mtu ambaye anajua ni kipa mzuri ambaye ana mengi, ukaenda wavuni. Tukashambulia sana kupata matokeo goli 2-1 tupate, lakini bahati ilikuwa sio yetu. Leo hii imekuwa ni neno ni Chasambi kila kona, sio kama ni Chasambi. Yaani kila sehemu, wadau, mashabiki, hata media zetu za Kitanzania hizi unaziona, ukiangalia redio zetu za Tanzania ni swala ni Chasambi. Yaani kama vile kakosea sana, kama vile ana ubaya sana, kama vile kafanya makosa sana. Nimeona kakangu JB kasema eti achunguzwe.
Ni watu wamchunguze, wamjue kwa nini kafanya hivi, na kauli yake ya mwanzo kumsifia nili nani yule wa Yanga Mzize Max Nzengeli, role model wake ni Max Nzengeli.
Yeah, Max.
Kwani kuna ubaya? Kwani mtu akisema role model wake Max Nzengeli au role model wake nini Shabalala, fullback wa Yanga, center wa Yanga, captain tena anavaa nembo ya nini, anavaa nini ufindi wa Young Africans, mtoto wa Kitanga nani huyu?
Mwamnyeto.
Mwamnyeto alimsifia Shabalala. Aliulizwa role model wako nani kwenye ligi yetu ya Tanzania, akasema Shabalala, napenda anavyocheza, napenda anavyo, kwa maana uwanjani alimsifia. Lakini leo hii imetokea kosa Chasambi kapiga mpira umeenda nyavuni, leo anaonekana mbaya, watu wanambeza, wanamwona yule sio mamluki kala hela, maneno mengi yamekuwa mengi. Nimeona kwenye social media kila mmoja anaongea lake, lakini ndo nchi yetu ya Tanzania, ndo nchi yetu ya mashabiki wetu. Kila huwezi kumzuia mtu kwenye nafsi yake na huwezi kumzuia mtu katika moyo wake. Kwangu mimi kama mshabiki wa mdau na mwanachama wa Simba, sidhani kama kafanya makusudi. Mimi ni mtu ambaye nimesoma chuo, nimesoma dini, madrasa kaka, wewe nimesoma madrasa wewe.
Madrasa.
Sidhani kama unajua kama nimesoma madrasa. Nimesoma madrasa muda mrefu.
Sheikh, nakujua.
Nimesomea Mweza, nikaja Dar es Salaam na shehe wangu sasa Sheikh Katani marehemu sasa hivi.
Nakujua ustazi mkubwa mkubwa.
Karibu kakafia madrasa.
Bwana ni shabiki na wanachama wekundu wa Msimbazi Roger Simba, nilikuwa nikizungumza naye kwa kile ambacho kimetokea katika mchezo wa jana, Ladack Chasambi kwenye lawama kubwa kwa mashabiki wa Simba Sports, lakini kwa upande wake anasema ya kwamba sio jambo la busara kumlaumu Chasambi, ni makosa ya kawaida ya kimpira. Rogers, niseme shukrani sana, wakati mwingine tutakutana na kuzungumza tena.